Nipe Code imedhaminiwa na Magomeni Ice Cream Center, bidhaa bora kutoka Bakhresa. Nipe Code, kipindi kilichojaa habari zote za masta.
Hii ndio Nipe Kodi, mtazamaji, tuko tayari kukupa kodi kutoka tulipo mpaka hapo ulipo. Tuwashukuru sana sana Magomeni Ice Cream Center kwa sababu wao ndio wametuamini, tunakuletea kodi zilizopimwa na kuthibitishwa, kodi ambazo ziko verified. Jamani, habari za uhakika kabisa. Na pia naomba tuwashukuru sana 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 City Perry. Wao City Perry wanauza magauni aina zote mazuri ya kisasa wao, lakini wanauza jumla, wanapatikana Kariakoo, na jinsi ya kuwafata tazama hiyo ndio page yao ya Instagram. Karibu sana mtazamaji, na hivi ndivyo ambavyo nimefungua kipindi cha Nipe Code. Mimi naitwa Maimartha Jesse, karibu enjoy. Kwenye Ondoka Tukuseme ndani ya Nipe Kodi wiki hii, mtazamaji, nipo na wambea ambao wako verified, yani wana tiki ya blue. Unakumbuka wewe vijana wa Kijiwe Ukwaju? I say ninao hapa studio na lengo ni moja tu, wanakwambia mambo ni mengi sana alafu muda mchache. Karibu sana mtazamaji, karibu sana sana kwenye Ondoka Tukuseme. Mambo zenu
Bwana safi kabisa, heri.
we
Buheri wa afya.
Vipi ndugu yangu pale?
inshallah kheri.
Tuko vizuri kabisa.
Bwana
Anaitwa Suma PhD.
Mnyama kabisa, mzee wa kuongeza sifuri kwenye buki na kwa 10,000, afu namtumia na dem na ya kutolea kabisa.
Yeah. Yeah.
We
Balaa.
Upepesi, pepesi macho kabisa, pepesi
hiyo balaa.
Hatari na nusu.
macho. Bwana mimi naitwa Faisal TZ, mzee wa kujiongeza pale kwenye buku, unaongeza vitu fulani, wenyewe nakwambia number A number 1 in Tanzania.
Faisal.
Au unaniambiaje ndugu yangu?
Kweli kabisa.
Nimekubali.
Sasa najua jambo limefika mahali pake hapa.
Kabisa.
Karibuni kwenye Nipe Kodi. Nipe Kodi ni umbea kwa kwenda mbele.
Kikapu chetu.
Yaani unaweza kujua upo Kijiwe Ukwaju hapa ujue.
Hapa mwanangu naona pazuri. Hata hivyo nimepewa na nini vitu fulani hivi pale, unajua watu wetu wa kutupa ice cream fulani hivi, si unaelewa?
Ni Magomeni Ice Cream Center.
Tumekula, tumeenjoy.
Nimeshiba. Hapa kilichobaki umbea tu.
Na
Kodi ya kwanza, umbea wa kwanza unamuhusu Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu.
Yes.
dada yetu.
Dada yenu huyo.
TZ sweetheart.
Ya, ilisemwa watoto wa Mbeya nyinyi. Ilisemwa na ikathibitishwa, lakini bado mpaka sasa hivi ni siri kwamba Wema Sepetu alikwenda kukata utumbo, lengo apunguze unene. Ya, awe modo modo.
Makubwa.
Tanzania walimsimanga sana wakimwambia mnene sana, umekuwa bonge, kwa hiyo uvutii, na yeye pia akasema yes, ngoja nikakate utumbo. Bad enough, alipoenda kukata utumbo akaacha deni.
Utumbo wake.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi anadaiwa Wema Sepetu.
Utumbo kashatoa ila deni lipo.
Ya, deni lipo. Utumbo kakata, lakini kabakiza deni. Na waliomkata wanadai hela zao, wanamtafuta kwa udi na uvumba.
Dada yetu ana kipande kwa cha utumbo.
Sasa tukirudi nyuma kidogo, Faisal, kama uligundua kweli safari za India za Wema zilikuwepo na tuliziona katika mitandao, hata baadhi ya kivideo fulani kilitembea kwamba yuko hivyo.
Naam. Nyingi, nyingi, nyingi. Yuko India.
So watu wanadai hela zao, dada Martha.
Watu wanadai hela zao.
Kule sasa India, tunazungumzia India tu.
Tunazungumzia India huko alikokwenda kukata utumbo.
Basi mimi naona solution wamrudishie tu utumbo wake, arudi nao nyumbani, aendelee na unene wake.
Bili ilikuwa kubwa inaambiwa.
Au unasemaje?
Sasa aje sasa utumbo? Maana unajua jambo lishakutoka, alisema vipi sasa? Jambo lishatolewa.
Sasa
Atafanyaje? Hapo mawili hapo alipe.
wanamrudishiaje utumbo wake?
Ila unajua mimi nilijua labda ameenda kidogo vacation vitu fulani, unajua bwana dada yetu naye unajua TZ sweetheart. Nilijua labda kaenda kidogo kudamshi kule. Umeona kumbe kaenda kutoa utumbo ndugu yangu.
Lakini tuzungumze kitu kimoja, dada Martha na Faisal. Unajua Wema alichofanya, labda tuzungumzie kwa nini aliamua kwenda kufanya vile. Of course tunajua alikuwa ni Miss Tanzania, sivyo?
Yeah.
Baada ya kuwa Miss Tanzania alikula sana bata Faisal.
Hapa katikati.
Tukiwa tunakutana naye maeneo, alafu ikapelekea akawa
Sana sana kibovu.
Katikati hapo. Kiboma, bata zilizidi.
akavimba. Unajua Wema ni mtu wa social media sana, kufuatilia comment na kile unachomwambia mwambia.
Na pia ni mtu ambaye anazungumziwa sana kwa wingi.
Sasa moja ya comment ambazo zilizokuwa zinamkera ni kuhusu mwili wake, muonekano wake.
Ukizingatia na jina lake.
Kabisa. Na alishawahi kusema.
Wengi walisema kwamba amepoteza mvuto. So yeye baada ya kuona comment zile zimekuwa nyingi, alichoamua sasa
Jamani.
Tena kuupunguza.
ni kweli kwenda kuupunguza bila kuzingatia ni gharama gani ambazo zitakazokuja badala yake, ila kwanza atengeneze muonekano.
Itakosa.
Na of course yes, muonekano tumeuona ameupata, japokuwa pia umeleta maneno.
Upo lakini umerudi kidogo.
Jamani. Eh?
Ila wengine wanasema sio kama mara ya kwanza. Ila kidogo kama kadamshi, sema naona kidogo Mimi unavyoona mimi.
Wewe unaonaje? Wembamba ule unaupenda au?
Baba ule bwana. Ule baba wa 2006 ule kipindi kile na gombe gombe. Unajua hapa katikati unajua iko kidogo fresh, ila sasa hivi mimi nimekuja kuona picha yake last time nikasema hivi mbona wewe umekuwa hivi tena jamani dada yetu?
Unaupenda? Kawaje?
Imekuwaje? Mimi naona kama kapungua sana. Labda unajua unaweza kuwa amekosea ule utumbo alipoutoa.
Ah, jamani.
Inawezekana. Kwa sababu amepungua sana.
Ndio utaratibu. Hata kuna wakati Mustafa Hassanal na yeye alienda kukata utumbo.
We.
Akakonda kupitiliza Mustafa Hassanal. Lakini after a time mwili unarudi, kwa sababu inavyosemwa ukikatwa utumbo moja kwa moja unapunguza kasi ya chakula. Kama ulikuwa unakula sahani nzima, sasa itabidi ule nusu sahani, kwa sababu si ushakatwa.
Kidogo.
Nafasi hamna. Kwa namna hiyo unapokula, muda unapozidi kusogea, utumbo unazidi kupanuka. Kwa hiyo mbeleni Wema atanenepa.
Kwa tutarajie muonekano ule wa zamani.
Acha.
Atanenepa. Lakini the big problem ni kwamba anadaiwa pesa.
Sasa tu discuss hizi hela.
Tunazipataje ndugu yangu?
Au tumchangie dada yetu hapa.
Mchangieni.
Bana, kupitia Nipe Code unaonaje tuanzishe session ya kuweza kumchangia dada yetu
Michango, tuweke namba za simu wa Tanzania.
Michango.
Maanake watu of course yes.
Unajua yule TZ sweetheart. Unajua TZ sweetheart.
Na anapendeka.
Na ni ua la Tanzania. Kwa hiyo labda tunamsaidiaje? Tumchangie, lakini kabla tujamchangia, labda ushaye kupiga piga naye story ukamuuliza labda kama ni kiasi gani hivi au labda atakilipa.
Ambacho
Unajua ile mtu inabidi ujue.
Nimemjaribu kumpigia jana, hajashika simu kabisa, hajashika simu. Nimemwalika kwenye Nipe Code aje kuzungumzia hili, hajatoa ushirikiano.
Anaumwa sasa utumbo jamani, atafanyaje?
Lakini mshikaji, hadi leo anaumwa.
Atakujaje ana utumbo? Niambie, anakujaje sasa mzee?
Tuendelee.
Hiyo ni habari ya Wema.
Anaumwa maskini dada yetu.
Mnataka niendelee tena au niwape nyingine?
Anaumwa. Hebu tuendelee.
Ngoja ngoja hatujamaliza Wema.
Huyu Wema huyu kwanza, unajua ajaji cha kwanza, cha pili hajatoa ushirikiano.
Hatujamaliza.
Basi hata ka message basi labda dada Mai mimi nadaiwa labda mwenzenu shilingi kadhaa.
Au niandalie mchango, nadaiwa, tunaweza anapendwa of course.
Au nichangieni hata unajua sio lazima aseme yeye, sisi tunaweza tukamsaidia yule dada yetu. Tukatangaza kwa watu, Watamchangia Tanzania.
Anapendeka sana.
Watamchangia kwa sababu inaonekana hadi watu wanafikia hatua ya kudai, maanake hili jambo limemshinda.
Ni fedhea pia.
Hata unajua ni star hawezi kuweka hadharani. Sasa unaonaje tuanzishe walau hata
Mimi namshauri labda
karambirambi.
Sawa.
aseme, achangiwe. Mimi namshauri aseme.
Sawa. Ila tumuulizeni mwenyewe kwanza.
Hata mimi najua tu kwa hii akiona atakwambia, atakupa majibu.
Atakwambia. Unajua anaweza kawa na maumivu, kwa anashindwa kupokea. Unajua utumbo sio mchezo.
Utumbo
Kupokea simu sometimes anaweza kawa anashindwa kwa sababu ya maumivu ya tumboni magumu
Hadi
Lakini
makali.
leo
kashapona na lengo
Kapona sasa simu apokei.
kashapona.
limetimia.
Na picha kashapiga mpya nzuri.
Anaweza kawa amejikaza.
Anapendeza. Lakini wengine bado wanasema kwamba hajiamini sana.
Unajua mimi nishashuhudia mtu anapiga picha kabana tumbo.
Wewe.
Yaani mtu unakuta mtu kajibana hivi kabana pumzi ili picha itoke. No, wewe never know. Inaweza zikawa
Noma sana.
Si ndio?
picha hata alijibana.
Si akakate utumbo tunaye kama Wema.
Hilo swala gumu sasa, hela zinazidi.
Okay, na kukata utumbo ni wanene tu peke yao ambao au hata za kina Faisal hapa.
Au hata sisi kina sisi na mili yetu.
Faisal hapana, ule si mnene.
Mimi nikikata utumbo ndugu yangu sina kufa.
Mnene.
Kama mwili gani? Kama mwili gani?
Okay,
Mnene.
Hebu tuendelee na kodi nyingine kwanza hiyo.
twende na kodi nyingine sasa.
Hatari, mtazamaji unaendelea kutazama Nipe Code. Hii ndio Nipe Code. Niko mimi mtoto wa Jesse Maimartha, Feisal TZ na Suma
Yeah.
PhD.
PhD. Mwanamuziki, mwigizaji Tanasha Donna, yeye pia ni girlfriend na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Mara kadhaa amekuwa akishutumiwa na mashabiki wake kutokana na uvaaji wake. Inasemekana Tanasha anavaa maronya ronya. Nyie mnajua maronya ronya?
Inasemekana maronya ronya mimi nayafahamu yale.
Dada yetu na
Maronya ronya.
mke wa boss, mke wa boss.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu naona tu labda anapendeza jua zile picha zake, afu unajua isitoshe hata rangi na nguo zake zinaendana. Mimi ninavyoona lakini.
Lakini mimi vile vile naweza nikamfananisha Tanasha kama na Lucky Baby. Sijui kumuona kuna dada fulani anaitwa Lucky Baby.
Lucky Baby leo imeniuma.
Yaani yule mtu mmoja anavaa
Lucky Baby? Lucky Baby ni yupi?
Na Mai niamini mimi uhitaji kumjua huyo.
mavazi hivi.
Utasikia kero.
Yupi huyo?
Utakereka.
We.
Kuna dada fulani hivi katika events yeye anapendaga kupita kwenye red carpet.
Ruki Baby.
Lucky Baby huyo.
Yule watabisha.
Sasa kuna tofauti gani unaweza kunitofautia?
Watabisha. Jamani.
Yaani unajua Suma umecompare mpaka imeniuma kwa sababu Lucky Baby yule ni fashionista mwenyewe anajiita.
Suma.
Mtu wa kujidesign.
Lucky Baby.
Sometimes unajua anajidesign mwenyewe yule. Unaelewa? Lakini Tanasha mimi naangalia kuna picha zake zingine amepost post hivi zinaonekana hapo, si ndio? Mimi naona kama ziko sawa, labda kwa sababu mimi jicho langu sio la kutazama vitu Labda mnisaidie kuchimbua ndugu zangu.
Wewe uonaje? Utaonaje?
Kuna vitu
Utaonaje sasa?
Una jicho litaonaje?
jicho linaweza kawa lifiki.
Unaweza kuta shemeji yake yule, wataonaje?
Ajira haiwezi kufika.
Alafu labda mimi niwape siri moja kama mnavyosema Tanasha anavaa maroja roja. Kingine Tanasha, unajua kwanza kupendeza kunaanzia usoni. Hivi ushawahi kumchunguza Tanasha, yani yuko sio mtu wa kutabasamu. Hivi ushawahi kulizingatia hilo ukiangalia?
Yuko serious.
Yaani yuko serious muda wote.
Tanasha gangster.
Gangster?
Acheki yule.
Unaambiwa Tanasha gangster. Tanasha ana mashoga inavyosemekana. Yaani marafiki zake ni watoto wa Esma tu.
Watoto, yaani watoto au Esma?
Watoto wa Esma.
Oh, Esma inakuwa.
Yaani mambo yake unaambiwa ya kitoto toto.
Ah, like hello, ice cream.
Na marafiki zake watoto wa Esma, akirudi sana labda kwa Noel. Sasa Noel, kuna nguo nyingine mimi naona anambunia vile.
Noel yeye huyo, Noel yeye. Rafiki yako wewe.
Noel, mbunifu.
Anayemdi, yule sio mwanangu, anayemdesign.
Rafiki yako yule.
Ah, ndugu yetu.
Mbunifu wa mavazi.
Ndugu yetu.
Ah, wewe.
Si yule designer? Ah. Ndio uko naye.
Yule pia ni mmoja kati ya marafiki zake.
Lakini mawifi acheki nao. Mama mkwe labda.
Na tena
Na mama mkwe.
Unajua mkwe lazima upige naye story kidogo.
Anacheka naye.
nilivyosikia lakini habari za juujuu wanazosema watu wa kodi. Wanasema yeye Tanasha akiamka asubuhi, mfano akawa mama Nasibu ameenda kwa Nasibu, akimsalimia akamaliza, yeye ni chumbani. Yaani kukaa siku nzima chumbani na Diamond Platnumz mpaka usiku ndo atoke, kitu kidogo sana.
Analinda ndoa.
Yaani kwa maana anapenda kujificha kama utumbo kikazi.
Analinda ndoa yake.
Sana.
Analinda ndoa yake, sio utumbo yake.
Tena unaambiwa mpaka kuna wakati wakawa wanalalamika, anajifungia sana chumbani, itakuwaje?
Kwa hiyo mama mkwe apige naye story, mashemeji, mawifi.
Anapiga naye, lakini naambiwa tabia zake za kigangster, marafiki zake watoto,
Au labda ajui Kiswahili jamani.
Kiswahili unajua tena
Unajua English kidogo.
mambo ya umbea ndo hataki kabisa kusikia.
Ah, mambo yetu hataki.
mambo yetu maskini.
La hasha.
Sijui mtakula wapi.
Jamani wewe, tumetupa ndugu yangu, tutakula wapi? Sasa hilo inaniuma.
Sijui mtakula mambo ya umbea, sijui aende sijui saluni sikufanyaje. Watu wa saluni wenyewe nakwambia kina Aristotle wanaitwa nyumbani.
Sasa Instagram yake anaitumiaje yule kama angalia umbea? Maana Insta kumbe taradadi.
Na kazi ameacha.
Ila dada ana michambo yule. Anachamba. Unajua afu anachambaga kwenye Insta story.
Comment anajibu.
Insta story.
Kwa ukimkera kwenye ma comment anaenda kule.
Wewe anakupelekea kule.
Tena nakwambia kabisa
Anakuchamba kwa Kiswahili
Anakupa neno.
siachani na Diamond.
lakini.
Afu unajua sasa unajua wifi yake Esma.
Lakini ule mwandiko hivi wa kwake kweli, unajua miandiko hii, unajua hizi Insta zingekuwa zinaonyesha kwamba huu mwandiko kaandika mtu fulani.
Utakuwa wa Esma ule. Ule mwandiko wa Esma.
Ingekuwa very specific.
Mi ujuzi wa mwandiko sina.
Hujanielewa? Unajua kuna mwandiko fulani hivi, mimi naweza kama nishai kuona somewhere. Unajua kwa mfano labda Damai wewe tushazoea caption zako.
Yeah. Ndio.
Tunakujua bwana Damai wewe tunakujua Mswahili mbea.
Ndio.
Inaeleweka kabisa.
Iko hivyo.
Caption zako tunazijua. Sasa ikitokea siku nikamwona mtu ambaye labda hayupo hivyo, alafu nikaona ile mwandiko ule, unajua bwana sio mbea tunajua, tuna jicho la habari.
Kweli. Kabisa.
Ule mwandiko ule wa status ile michambo anaandika Tanasha ile.
Mimi ni kwa
Ukute na simu anamsaidia.
Kama naufananisha somewhere.
Hamna, mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua sasa hivi Tanasha, unajua msimlaumu sana kwenye fashion. Unajua yuko na watu wa Swahili, familia penda sherehe. Unajua sasa hivi Tanasha anahudhuria vigodoro vyote, penda sherehe.
Familia nini? Kumbe mkolo wangu.
Jamani.
Tanasha unajua sasa hivi anahudhuria vigodoro vyote. Kwa hiyo usishangae yale maneno ni ya kwake mwenyewe. Yuko na dada yake kabisa, dada yetu huyu Darling, yuko na Esma, sijui yuko na mama mwenyewe Dangote.
Anapenda.
Sasa unafikiri hivi maneno vya Kiswahili atakosa?
Kweli.
Atakosa vicaption vingine?
Hawezi kukosa, hawezi kukosa.
Lakini kubwa zaidi ni uvaaji wa Tanasha kidogo. Hata mimi mwenyewe kidogo nimekuwa na
Mimi navutiwa nao. Mimi unanivutia.
Saa nyingine kuna wakati alikuwa anaonekana kabisa kwamba she is going yani to hell kwa kweli, kwa style ile.
Ah, unajua mimi mara ya kwanza naona picha yake nilikuwa najua ni kama malaika fulani, unajua?
kama kikadibi fulani.
Malaika fulani, mtu fulani ana swag, alafu pia ana sura nzuri, ni mzuri, ana swag, alafu pia naweza nikasema nisimlaumu sana Tanasha.
Ila ana sura nzuri. Mzuri.
Unajua sometimes mtu anajidesign.
Sometimes.
Unaelewa? Eh? Kwa let's say bwana Roy labda ana add too much sauce. Unajua kitu kikizidi kinakuwa too much.
Too much, too much is harmful.
Umeona?
Chama
Yeah, too much is harmful. Lakini wambea labda kuna vitu ambavyo tumeviona zaidi. Unajua sisi hatuishiagi kwenye kuangalia tu.
Si tunazama deep.
Na kweli.
Hebu tuzame deep. Tuchambue moja baada ya lingine. Lipi hasa ambalo ndugu zangu limewagusa nyinyi mpaka mkaona kwamba kuna tofauti?
Kuna haja ya kubadilisha, abadilishe nani fashionist
Nguo
Designer wake au yeye kuna vitu abadilisha au ni vitu gani ambavyo sisi tunaviona pale?
wake, design wake au
Nikijaribu kumwangalia kazi anazozifanya Noel ni kazi nzuri sana. Anawabunia watu nguo nzuri sana. Mimi nadhani labda ni chaguo lake mwenyewe Tanasha. Akiwa na Noel amuangalie vizuri anapochagua nguo. Wakati mwingine Noel amkatalie, amwambie hizi nguo aina hii haziendani na wewe, fanya hivi.
Itaonekana jini mimi.
Fanya hivi. Hizi nguo kama sijui unavaa corset, corset ni zile za kubana tumbo. I wish naye angeenda kukata utumbo.
Sasa kimfano dada Mai hapa unapata
Sasa dada Mai na wewe akikata utumbo itakuwaje? Unajua wewe unasema kwa watu wanene kidogo.
dada Mai kimfano unapata nafasi wewe sasa siku moja tu kaambia bwana tuchukulie ameiona, mimi nataka yule Maimartha aje kwenye design.
Mtu wa Tanasha tena utumbo itakuwaje jamani?
Wewe unamwona ana fit sana sehemu gani?
Mavazi ya aina gani yani?
Yaani yule kwanza style ya nguo anayopendeza.
Fit.
Mlimuona 40 alivyovaa? 40 mtoto wake.
Kava ilikuwa ni ile dress
Dress moja
Dress moja
moja
nzuri
Dubai.
Dubai.
max peach.
Yeah. Peach ile.
Peach ilikuwa peach.
Ndugu yangu rangi unazijua? Peach ile. Wewe unajifunzia.
Imemkaa vizuri, yani mambo yake ya kuvaa vipensi vipensi, alafu juu nguo ya kushonesha.
Kwa akae humo, akae humo.
Akae humo.
Kwenye madress yale.
Max dress nzuri.
Kwa kuna siku alivaa kipensi na nguo za kushonesha zile.
Au inaitwa nini hizi? Bwana.
Na ile kuna moja alivaa kwenye Gasbai sijui nini, alivaa kigo fulani vichekundu na alimechisha na mama mkwe wake. Ile nayo akikaa mule
Akikaa kule nzuri.
Mapenzi makubwa.
Nzuri.
nzuri.
Jumpsuit pia zinampendeza.
Anataradadi.
The way anacho.
Kishape kidogo anacho.
Cha kupigia kikumbo kile cha.
Tofauti na mwingine. Maana kuna mwingine nasikia alikuwa na kuna mwingine nasikia, kuna mwingine yupo naye nilisikia juu juu tu katika kodi, watu wa kodi wenyewe wanakuambia huyu alikuwa na tabia ya kujibinua kidogo.
Anacho. Cha kumdanganya bwana Nasibu.
Sio Tanasha, kuna mwingine nani nimemsahau jina lake.
Hata picha zake akipiga.
Hata picha zake akipiga unajua yule si mnamjua.
Yule. Simba manini?
Sema yule switcher, yule switcher yule.
Tuishie hapo. Tukae huko mwana switch lakini
Yule switcher.
Hatari yule.
Sasa mnaficha siri ya nini?
ana switch sana.
Si Hamisa jamani.
Sasa nimesema labda kuna muda anapania.
Yule balaa yule.
Hamisa balaa
Yule kwa kuswitch
Anapania sana.
wewe.
tu, kwa kuswitch tu.
Kweli.
Sasa ndo unaambiwa watu wanasema kujibinua safi tu.
Sasa kujibinua vipi?
Si mwenyewe kataka.
Hataki vigodoro.
Hataki vigodoro, kwa hiyo ndio mwendo.
Suma umekagua. Unajua mimi kuna siku niliposikia nilitamani hata nikimuona anapita mimi sasa nifanye hivi. Nione kweli.
Kuna zile zinaitwa shepu kinanda.
Wewe kweli.
Unajua kuna shepu inaitwa
Damai atuambie, unajua anaweza kawa anaelewa. Kwani kigodoro kinakaaje?
Kweli. Kigodoro kikikaa hivi ukikiangalia vizuri kwenye suruali unakiona. Unajua kabisa kile kimevaliwa.
kinakuwa.
Si muangalie picha, baadhi ya picha za Gigi. Picha za Gigi.
Amesemaje?
Muangalie baadhi ya picha za Gigi utaona kabisa hapa kumewekwa kigodoro.
Mimi nitairuka ni wapi? Gigi, ngoja, Gigi Mane OG au Gigi.
Au kuna kwa sababu kuna magigi
Unajua siku hizi Insta kuna watu wengi.
Gigi Mane OG bwana.
Gigi Mane OG, Mama Maira.
Gigi
Maira. Picha zingine mtaona kuna kigodoro, nyingine utaona, zingatia vizuri picha za Gigi utajua.
Sasa Mama Maira kumbe naye anavaa kigodoro.
Sawa.
Hata za Zari pia kuna baadhi Zari.
Za nani?
Kuna baadhi zilikuwa zina sasa mnashangaa nini?
Unajua hamna.
Yaani kwamba nyinyi ma girlfriend zenu hawavai vigodoro.
Hujanielewa, yaani mimi mimi bwana.
We Suma wewe una uhakika?
Mimi nimshukuru Mwenyezi mimi mama namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe.
Mwenyezi Mungu kidogo kanikomboa kwenye tatizo hilo mama.
Faisal.
Kwa sababu mimi na mwanamke fulani ambaye kishepu chake kimekuwa gifted from God yani.
Nadhani God, Mwenyezi Mungu. Yaani asijisifie, yaani ni ukweli.
Automatic.
Wewe ukitoka utaona. Kwa hiyo kidogo.
Sasa wakati tunamalizia story ya Tanasha, wanakwambia Zari yeye wakati kuna uhusiano na Diamond alipewa nyumba, na sasa hivi nyumba
Bongo au
Au sawa.
South Africa ya waishi wanaye, kwa kero na mateso anayosema yeye mwenyewe Zari ya Diamond Platnumz, imebidi aitelekeze nyumba.
South Africa. Kapewa bure katelekeza.
Afu kaitelekeza.
Kaitelekeza. Kaiama yuko nyumba nyingine.
Kaiacha yani kwamba kaama yani. Kwake.
Watu wanajiuliza Tanasha lile gari alilopewa na Diamond nalo pia atatelekeza au
Unajua inaitwa kikufika hapa hii. Yakisha kufika hapa ndo utajua.
Utajua kwamba ulitelekeza au
Lakini ngoja hivi tujue katelekeza au ndo ile wamegombana, unasemaje kanunua simu kampa demu, unajua kuna
ondoka ondoka.
kava alivyoachiwa.
zile you never know, sijui lakini ila kweli unaweza kutelekeza pia.
Kwa sababu ile gari thamani yake ni milioni 200 kama sijakosea.
Yeah, na point something.
Iko humo. Maanake unapoiacha unaacha kiasi gani? Milioni 200.
Milioni 2.
Sasa ukiangalia dada Michael upande mwingine, unajua Tanasha mimi naweza nikasema pale kapigwa gundi. Yule ana gundi kwa sababu kama unavyosema mwenyewe gangster. Yule kapigwa gundi pale kwa sababu moja kitu ambacho Tanasha anakipenda, tukitoka kwa Zari kidogo tuje hapa, ni muziki.
Ndio.
Alafu pale yuko kiwandani.
Una balaa hiyo.
Industry.
Yuko kwenye industry. Wewe unafikiria anaondoka vipi, yani atasamehe vipi kama Zari? Kwa sababu Zari of course yeye mwenyewe kama inavyosadikika anavyosema kwamba anajiweza, yuko vizuri, kaachiwa mali nyingi sana.
Boss lady kama username yake inavyosema.
Sasa tukiangalia mwanzo, kwa sababu ukute Tanasha toka kwenye familia kama yako, kama ya Faisal au kama ya nani.
Kama ya kwangu mlala hoi. Sasa inawezekana hivi, inawezekana lakini you never know.
Inawezekana kwa sababu yule mama naye sio poa.
Mwenzangu, tuachie wananchi.
Lakini inasadikika ndio zetu kidogo, unajua bwana sisi wa Tanzania, asili yetu sisi bwana ni tuna asili fulani. Kwa hiyo ndumba sisi kwetu ni kitu cha kawaida.
Kwa una maana gani?
Yaani hujanielewa mimi sijaogopa.
Kwa hiyo anarogwa mtu au?
Pointi yangu sio kwamba
Hebu tuishieni hapo hapo.
sisi wa Bongo bwana.
Mtazamaji, hii ni Nipe Kodi na tupo kwenye Ondoka Tukuseme. Niko mimi mtoto wa Jesse Maimartha, niko na Faisal TZ, niko na Suma PhD. Tunarudi. Yes.
Msanii Meja Kunta ana shutuma nzito sana ambazo anashutumiwa na aliyekuwa girlfriend wake kwamba amempa ujauzito, amemtelekeza, hamhudumii na mengineyo mengi kabisa. Wiki hii tumekuwa naye girlfriend wake aitwaye Vanessa.
Vanessa, Vanessa Mdee, Vanessa.
Wanaume ndio tabia zenu Vanessa Msofe.
Wampumzisha marehemu jamani.
Vanessa Msofe. Jamani, marehemu ampumzishe.
Marehemu apumzishwe jamani.
Unajua jamaa itafika sehemu mpaka wewe Meja Kunta, itafika sehemu mpaka Meja Kunta atatamani kufa kweli unajua.
Yaani wewe kwa sababu hii kila mtu marehemu hiki marehemu kile jamani.
Acheni jamani.
Kwanza yukoje kwanza dada mwenyewe?
Mzuri. Si umekaona?
Nimemuona kipindi.
Mimi niliambiwa nasikia ana kope kama bawa.
We.
Ndio nimeambiwa.
Mezeni mate jamani.
Tunyamaze tu jamani. Save it for tomorrow.
Tukutane tena wiki ijayo eti
Yeah.
Yes.
mtazamaji, tutakutana tena wiki ijayo hapa hapa nikiwa na Faisal TZ, nikiwa na Suma PhD, mimi mtoto wa
Mnyama kabisa.
Yeah.
Jesse. Wanakwambia mapenzi jamani, mapenzi matamu sana.
Mahaba. Mahaba.
Unamuaga lakini mke wako au una
Mimi
Ah, huyo
girlfriend?
niko vizuri ya, niko vizuri.
asiage.
Niko vizuri.
Mimi naaga kila muda mamangu, nimefundwa mimi.
We kama
Kila muda naaga. Hapa kwenye kabisa kwenye kipindi nimetuma message. Mama na shoot mama.
umeona kazi
Kwa sababu kuna vile vimessage vinavyokuja, anaweza kukutumia kikopa tu afa anakusikilizia unajibu vipi.
Waje.
mama, afu ndo uchelewe kujibu
Kwa hiyo kile kikopo hujakiona.
Na mimi sijui nijiue ndugu yangu nianze kuona message za watu.
mambo ya Vanessa.
Maana siku hizi ukifa siku hizi, ukifa kidogo tu tayari. Maneno kibao.
RIP kibao
Okay.
Tufe ndugu yangu.
wanaokudai sasa.
Tuzushe. Na wanaodai ndo kuwakomoa.
Wiki ijayo tunakutana hapa pa.
Tukupe umbea mwingine. Tukuchachue.
Uliokuwa verified na wenye tiki ya blue, au sio?
Yes. Lakini pia tuwakumbushe kwamba tuko na udhamini mkubwa kabisa wa Magomeni Ice Cream. Bwana, ice cream tumezila.
Tumezila, ziko vizuri.
Safi kabisa.
Tumezila sana. Sijui unasemaje?
Hivi duka lao liko wapi?
Wako Magomeni Mwembe Chai hapa.
Wa Magomeni Mwembe Chai.
Ya Magomeni Ice Cream Center, na pia wana duka lao jingine lipo Kigamboni. Hao ndio Magomeni Ice Cream Center. Wanatumia jina hilo hilo la Magomeni Ice Cream Center.
La Kigamboni la okay.
Kwa ice cream zote zinapatikana, sijui Borokoni, sijui nini zote.
Okay.
Zote unazozijua wewe, juisi ya ukwaju. Alafu Vanessa ingebidi nimpe juisi ya ukwaju. Unajua mjamzito.
Alambe, mjamzito.
Abaturu achachuke.
Na sio Vanessa tu.
Mtazamaji kwenye Nipe Code, of course, wiki hii tumetembelewa na rafiki yetu mmoja kati ya warembo. Kuna warembo bwana, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Vanessa.
Oh, Vanessa. Mtazamaji, Vanessa kilichomleta yeye ana malalamiko yanayomhusu Meja Kunta, mwanamuziki wa Singeli. Kwamba ana ujauzito wa Meja Kunta na Meja Kunta hakujali. Ulijuaje kwamba huyu ujauzito haujali na hauhitaji vile vile?
Ni kweli. Kwa sababu gani? Mtu si unamuona matendo yake. Mtu anakujali, unajua huyu mwanaume ananijali. Asiyekujali unajua huyu mtu kabisa hana mpango kabisa na wewe. Kwa sababu pia tulipishana sana Kiswahili kwenye simu. Tulikuwa tunabishana. Kama unihudumii basi. Ngoja subiri kwanza nikifika na kutumia. Nikamwambia ulisema kwa tutaonana afu nipe hela matumizi. Leo naambia uko safarini kivipi? Hatukupanga kama utanipa hela uko safarini. Ndio nishakwambia hivyo niko safarini, nikifika nitakutumia. Nikamwambia kama uhuto, yani kama umeamua hivyo. Leo ni siku yangu ya mwisho kuongea na wewe, lazima nitoe hii mimba. Siwezi kuishi na kiumbe chako wakati unihudumii. Yaani haina haja. Unasemaje? Nikamwambia ndio hivyo. Kama unatoa hiyo mimba basi na mimi siwezi kuishi duniani. Na mimi nakufa. Sina mtoto, najua nitapata kopi yangu. Umeelewa? Mtoto wangu wa ujanani unataka kumuua ili iweje? Hicho kiumbe kina makosa gani? Nikamwambia ukihudumii ndio maana bora tu nitoe. Kwa sababu ya nini ukaa na mzigo tu? Kumtesa mtoto wa watu akishazaliwa, ya nini? Baba mtu umeshaanza kubadilika, mtoto bado yuko tumboni. Je, akizaliwa inakuwaje?
Kwa hiyo akija hapa unaweza ukaongea naye,
Hapana, siwezi kuongea naye kabisa.
lakini ndio baba mtoto mtarajiwa, ujauzito bado unao.
Siwezi kuongea naye. Ni kweli bado ninayo, sikuchukua uamuzi. Nilikuwa naongea tu ili mradi tu anitumie hela matumizi. Lakini kama labda alichukulia kama ni kweli au nataka kuitoa, hapana. Nilikuwa sina maamuzi ya kuitoa.
Naomba utoe ujumbe kwa Meja Kunta, naamini kwa sasa anakutazama, kabla hatujaondoka.
Yaani ujumbe wangu ni kwamba huyo Meja Kunta huyo, kuanzia leo sitaki kuona mguu wake kwangu. Yaani simtaki kuanzia leo. Kwanza asinichukulie poa. Kwanza mtoto leo na baba mmoja. Naweza kabadilisha hata jina mtoto nikampa baba mwingine. Kwanza DM wangu natongozwa na watu kibao wenye hadhi zao madoni.
We.
Asinichukulie poa, akaona si kwamba sijui mimi kuwa naye kwamba eti asini kwanza hana lolote, hana chochote kwanza. Jina tu mjini mwenyewe, hana lolote, hana nyuma hana mbele ninavyokuambia. Yaani toto lake tu nilikuwa nitamgawa kwa mtu yoyote yule. Asinichukulie mimi poa, hana nini? DM kwangu na watu kibao wananitongoza, madoni, sijui nisemeje.
Na nakuona mzuri mashallah.
Sana, yani asinichukulie poa. Huyu mtoto nampa baba mwingine. Kuanzia leo Meja Kunta yani anisahau na mtoto wake amsahau. Siwezi kamwe tena kumpa mtoto.
Na mtoto analelewa na mama eh?
Kliniki kule naenda kufungua kadi la kliniki jipya lingine.
We.
Habari ndio hiyo. Yani akijua tu, yani anisahau pamoja na mtoto wake amsahau. Sitotoa mimba. Mtoto nampa baba mwingine. Na watu kibao ananitaka nini?
We.
Watu kibao. No baya gani angalia.
We mzuri.
Maziwa bado yamesimama.
Unaona sasa?
Angalia.
Unaona sasa?
Maziwa yamesimama japokuwa ni mjamzito lakini maziwa angalia. Kitu gani bwana, asinibabaishe.
Hongera sana. We.
Asinichukulie poa.
Meja Kunta, huu ujumbe wako huu.
Huyo Meja Kunta wenu huyo, maana sio wa kwangu tena, wa kwenu nyie, simtaki kuanzia leo.
Ehe. Ehe.
Huko huko na watu wake.
Mashallah Vanessa mzuri.
Yaani kwanza mimi nilimwandika rest in peace. Uweze mimi RIP Meja Kunta.
We.
Kwenye account yangu Instagram.
Asira hizo.
Nikaandika rest in peace. Akafie mbele huko. Na shangazi mwisho wa siku kumbe mzima.
Aja.
Nikasema Mungu wangu.
Ujumbe wako huo Meja Kunta kutoka hapa Nipe Code. Vanessa ameshakupa shutuma zake zote zinazokuhusu wewe. Mpaka wiki ijayo tena mtazamaji, hii ndio Nipe Code. Kwa sababu ya maneno haya inabidi lazima tumtafute Meja Kunta aseme inakuwaje, huyu mtoto vipi, malezi haya vipi. Usiondoke, tunakwambia yani mambo ni mengi sana, alafu muda mchache.
Nipe Code.
Nipe Code imemalizika namna hiyo. Mpaka wiki ijayo tena tukutane hapa hapa. Usisahau kusubscribe, likes kama kawaida, kucomment. Chao chao.
Nipe Code imedhaminiwa na Magomeni Ice Cream Center, bidhaa bora kutoka Bakhresa.